Attention, please.
Na leo tuna mgeni anaitwa Sister Fey, mmoja kati ya watu maarufu sana Bongo. Sister Fey, karibu sana +255 Global Radio.
Asanteni sana.
Nimeona tabasamu lako.
Wakati Sister Fey ameingia tumepiga ule wimbo wa Kaja Mwenyewe.
Ndio.
Mimi nikawa nimeingia Insta Live.
Yes.
Nikamgeukia kidogo Sister Fey na video yangu.
Ndio.
Watu wakasema Sister Fey, yaani mbona kakonda hivyo, na stress gani? Watu wanasema wewe mtu wa drama sana. Katika kila unachokifanya tusiwe tunakuamini kabisa, kwa sababu leo Sister Fey atakuwa na mahela, amenunua magari ya kifahari, lakini kesho Sister Fey yuko mtandaoni anaomba mchango tumuongezee kodi.
Aha.
Ni kweli kwamba una drama?
Drama ni za kawaida, lakini sio hizo ambazo wao wasemazo. Lakini nafikiri mimi nimejulikana kwenye drama zaidi kuliko ni mziki. Ningelifanya nini kama si drama watu wakanifahamu? Kwa hivyo drama mimi zimenitoa sehemu moja kunipeleka sehemu nyingine, lakini sio hizo ambazo wao wasemazo. Mimi nafikiri mwanzoni huko nilikuwa nikilia sana, nisaidiwe, nisaidiwe, lakini hapa kati ndo nimekuwa labda nikisema okay, nina hiki, nina kile, nina hiki. Nafikiri toka nimesema hayo hawajaniona kuniona nalia.
Kwa sasa hivi kweli mambo safi.
Yeah. Of course, alhamdulillah.
Kunda kuniambia wewe na yule bwana harusi nyota zilikuwa zimeendana, ndio maana akawa anakushusha fedha huna, maisha yanazidi kuwa magumu.
Bwana harusi gani?
Yule aliyekuwa mumeo.
Kama usemavyo kwamba najulikana ni mtu wa drama, na ile pia ilikuwa moja ya tamthilia yangu ambayo niliifanya ili niweze kujulikana zaidi, na alhamdulillah nimejulikana.
Kumsifia kutwa kucha tamthilia ile, au kwa sababu sasa hivi hampo wote ndio maana unaona bora useme tamthilia watu tujue kwamba ilikuwa hamna chochote.
Yeah, of course ni tamthilia. Kwa yani kama ingekuwa ni kweli ningesema kweli, lakini nimesema ni tamthilia.
Sasa hivi kuna msanii ambaye ni msanii wako.
Nani unamzungumzia Stino?
Inawezekana.
Yeah. No.
Inasemekana ndo baby sasa. Kwa nini lazima useme
Baby.
Kakava amekava nafasi ya bwana harusi.
ndo kachukua nafasi?
Ni mtu ambaye alikuwa amekuja kuniomba nimsaidie, na nimemsaidia kumtoa katika nafasi moja kumpeleka nyingine mpaka watu kumtambua.
Ya kwanza ilikuwa drama, lakini hapa sasa inasemekana kwamba ni ukweli kabisa kwamba ni mtu ambaye una date naye.
Stino?
Yeah.
Yaani unamaanisha mtoto namlea?
Yeah.
Mnapata wapi usubutu wa kuongea hivyo? Mbona mtoto mdogo sana? Mnajua miaka yake?
Sisi tutakuuliza wewe. Siku hizi wanasema mjini mdogo.
Mtoto wa mwenzio mkubwa mwenzio
Aha.
Hapana, ni mtoto, yani ni mtoto.
mjini.
Yani ninapomuita mtoto ni mtoto, naweza hata kumzaa. Kabisa. Ni mtoto.
Una watoto wangapi Sister Fey?
Na watoto watatu.
Na yule wa kike yule namuonaona sana ndio wangapi kuzaliwa, kwanza wapi?
Wa kwanza
Ana umri gani yule?
ana miaka 18.
Anaichukuliaje kazi yako vile kikuona gaona? Unajua kwa sababu kuna kipindi watu wanakuamshiaga Sister Fey unakuwa kama hawakuelewi, wanakuzungumza vibaya. Yeye sasa na umri wake tayari anajua na mwenyewe yuko mtandaoni, huwa anachukuliaje hiyo hali?
Bahati mzuri anamjua mama yake wa mtandaoni na anamjua mama yake wa nyumbani. Kwa hiyo alhamdulillah.
Nyumbani anakuwaje? Na akiwa mtandaoni anakuwaje?
Akiwa mtandaoni anaonekana ni mtu wa hovyo hovyo, lakini akiwa nyumbani anakuwa Fey, mama wa familia, mama wa watoto, mama mchapakazi, mama mlisha watoto. Yes. Karibu.
Anavyosema kwamba ile ilikuwa ni tamthilia, kugombana kote kule na ndugu wa yule mtoto, sijui kaka, sijui bwana harusi, kugombana kote, maneno yote yale. Kwa hiyo ile, kwa maana hiyo basi Sister Fey unaweza kuja kuwa mtunzi mzuri sana wa sinema huko mbele mbele na filamu, kwa sababu ulikuwa yani mitandaoni mlikuwa hamkauki kugombana na mawifi zako, ndugu, mama wa yule kijana, na sasa hivi unatuambia tamthilia kweli?
Fey ni mwigizaji mzuri sana tu. Na as you say, drama ndio pengine ndo maisha yangu ya kwenye mtandao. Lakini pia mimi nimeanza kuimba toka mwaka 2006. Ni nani alinijua?
Hapana.
Hakuna.
Hakuna aliyenijua. Nikafanya vitu vingi, nilifunda mitandaoni, nililia, mradi tu nataka umaarufu, lakini vyote vilikosekana. Nilipopata yule mtoto nikasema sasa ngoja tufanye kitu. Kila mtu alinifahamu. Kuna wapo waliochukia, kuna wapo waliopendezwa, lakini mimi kwangu naweza kusema kuna faida, kwa sababu yule mtoto amekuja kunipa umaarufu zaidi. Nilikuwa naitwa Fey, lakini si kwa kujulikana kwa mapana haya ambayo sasa hivi najulikana. Kwa yule mtoto ni underground, lakini kwangu amekuwa superstar kwa sababu amenipa umaarufu mkubwa sana. Kwa hivyo je, ningelifanya nini na kama nataka kufikia huku ninapopataka mimi?
Kuna watu watakutafsiri tofauti, yani kama mama wa miaka 18 ukawa na mahusiano na kijana mdogo kama yule, ukufikiria nani watu wengine wa nje.
Mimi nimefikisha ujumbe kama watu wanavyocheza wengine. Hata Bimwenda leo anapopita sehemu anaitwa mchawi. Kwani yeye hafikirii? Si anafanya, anacheza nini tamthilia? Na mimi pia nimecheza tamthilia.
Na tuitegemee kuiona lini?
Though tamthilia ya mitandaoni.
Ah, ya mtandaoni.
Yes.
Series yake ishaisha, imeisha.
Yes, imekwisha. Though watu wengi wamechukia, sawa. Wachukie, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda najiuliza ningelifanya nini leo Fey nikachukiwa ama nikajulikana ama nikapendwa. Pengine nisingefanya vile hata leo msingeniita.
Ulicheza series kama series kwamba watu wajue kwamba iko hivi, kumbe ukweli sio huo. Lakini wengi wanasema kwamba Fey anapenda vibenteni.
Ukweli kama nilivyowaambia ni tamthilia.
Tunamtoa tamthilia. Sasa hivi unaulizwa kuhusu vibenteni.
Mimi nina mwanaume mkubwa na miaka naye 13 sasa hivi
Kwenye ndoa, kwenye mahusiano ya kawaida.
kwenye ndoa.
Ah, Sister Fey.
Anaitwa baba na
Na unaoyafanya anajua kama ni tamthilia.
Sio anajua, akiwepo Tanzania ye mwenyewe huwa anashuti. Yes.
Una bahati.
Asante.
Sasa Sister Fey, ugumu kuna mambo mawili makuu ambayo unayafanya. Tukitoa la tatu la biashara. Unafanya muziki, lakini pia unafanya filamu kama comedian kama hizo.
Yeah.
Hebu tupe utofauti, kipi kigumu zaidi kati ya hicho?
Kwa sababu mimi ni msanii, kwangu hakuna kitu kigumu. Labda tuseme tu kwenye mziki promotion, inaweza kusema promotion ya mziki inakuwa kidogo ngumu, lakini vyote kwangu navifanya kwa kawaida tu na havini nini? Unasemaje? Havini pia ugumu wa aina yoyote, kwa sababu mimi ni msanii, I'm ready kufanya chochote.
Na kipi kinakuingizia pesa zaidi?
Mziki
Kwa hiyo unataka kutuambia show kama zote?
sio nyingi, lakini unapopata 2 3 ni tofauti na filamu.
na boyfriend wako wa zamani ambaye ni baba wa mtoto wako, Ney wa Mitego. Hujafikiria kufanya naye kitu ili kuweza kufanya vizuri zaidi kwenye game, kwa sababu Ney anamiliki studio, Ney ana promotion kubwa kwenye music, muziki wake na vitu kama hivyo?
Kama sijazaa na Ney wa Mitego, nilifanya vile kwa ajili ya nilimfuata naye nikamwambia na nimepotea kimziki.
Nataka keki.
Yes, naomba kiki, nililipa pesa kabisa.
Nataka kiki.
Kwa Ney.
Yes, kwa Ney.
Sasa mbona naye alikuwa anakuzungumza vibaya kama issue haijui hivi?
Jamani.
Aha.
Kipindi kile.
Sasa si ndio tunavyotakiwa tufanye?
Yani akukane kama ajui
Kwa
Of course.
chochote.
Yaani ili tukitaka tuteke hisia za watu lazima tufanye vitu ambavyo watu hawaviamini.
hiyo Ney alipiga mkwanja mwingi kwako wewe.
Sio mwingi, 500,000 tu, ni hela ndogo sana.
Ah, nyingi.
Nyingi.
Kumbe ukitaka kiki ndio hivyo.
Hamna, kwa sababu kiki inaishi.
Story ilikuwaje sasa? Akati unamfuata.
Nafikiri nilipotea kwenye game kama miaka 4 hivi. Nikajiuliza natokaje, vipi nitazungumziwa. Nikawatafuta watu mbalimbali, nikawaweka pale, nikawaangalia. Kati ya hao nikamwona Ney. Nikamfuata, nikamwambia Ney nataka nitoke. Akaniambia kwa kiki ya mimi na wewe labda ufanye ya mtoto kwa sababu watu wanajua mimi nazaa zao ovyo. Nikamwambia basi hamna shida. Ndio nikajiripua.
Hivi tunaonaga wasanii wengi sana kwenye swala la kiki, wanatengeneza kiki alafu inaisha tu hivyo, watu mnaamini wenyewe kwamba kiki, na mkija kujiridhisha na baki tu mmejiridhisha, hawasemi kwamba ilikuwa kiki. Wewe huoni shida labda kwamba utakuja siku ufanye jambo la serious watu wakasema ah, kiki zake zile?
Ni kiki.
Sawa, kama itatokea hivyo, lakini kama nitafanya serious kila mtu atajua ni serious.
Maana unaliaga ujue kwenye kiki watu wanaamini, unajua chozi ndio linaaminika kwenye jambo la mwisho.
Na kwa
Sasa nitafanya nini kama nikicheka nani atakayeamini?
Jamani.
Lazima nilie.
Mimi nahisi wangekaa wangefikiria zitakuja kupoteza washabiki baadaye, itakuwa
Hakuna,
Kiki zinalipa.
subiri, subiri, subiri nani Sister Fey, kwa sababu unakumbuka hata juzi juzi kulikuwa kuna kiki hapa Juma Lokole anachamba tukajua kweli kumbe uongo. Hasa baadaye itakuja inaweza mkawa mna vitu vyenu vya maana vya ukweli, hata kama anavyosema Odo, watu tukawa hatuko serious tena kuwafuatilia kwa sababu tumewazoea kwenye kiki. Kwa hiyo mtakiwa mfikirie athari zake na faida zake pia kwa wakati mmoja.
sitetei kiki, lakini kama mimi sasa hivi kwa umaarufu ambao ninao, kama nitaendelea kufanya kiki, basi hata kuchapwa bakora nichapwe. Mtu anafanya kiki kwa ajili ya kitu fulani, ukishafikia kila kitu fulani, nafikiri huna haja tena kufanya kiki.
Lakini wanaendelea, kina Diamond kila siku wanatengeneza kiki.
Wanaendelea kila siku kiki mpya.
Lakini pia tuangalieni na taifa letu. Katika 100%, 60% ndio wanapenda vitu vya serious, 40 wote wanapenda vitu vya kipumbavu. Sasa je, tunafanyaje?
Kwa hiyo lazima uwafuate hao
Tafuta kiki.
Yes, kwa sababu wote wanapenda ujinga ujinga. Wewe sasa hivi nenda kwenye Instagram yako, Kaposti kitu cha maana. Sawa?
Like zake 3.
Nenda kaposti kitu cha maana tu, utaenda utakutana na comment moja, maybe mimi naikufahamu, nita comment kwako. Lakini wale wote wengine hawato comment. Kaposti tu kitu cha ujinga. Comment kama zote, kila mtu atakufuatilia, atakufollow, atafanyaje? Kwa hivyo sasa tunafanyaje?
Kwa lazima tuishi kiki.
Sio lazima, lakini unapoona kwamba umedolola basi ufanye kitu fulani mtu achangamke.
Ili akuboost.
Wewe ni mmoja kati ya watu maarufu sasa hivi. Lakini pia wewe ni mama wa familia wa watoto watatu.
Yes.
Kwa wale watu ambao wanakufuatilia sana, sasa wanawake wenzio ambao pia wana watoto kama wewe, na wewe ndio kioo chao cha jamii, na zile kiki wanazoziona kutoka kwa mama wa watoto watatu, nini unajifunza kutoka kwako?
Kama kweli anamhitaji Sister Fey, basi amfuate Sister Fey wa upande wa pili. Atamjua ni nani na anaishi vipi, yani hivyo, na atafurahia maisha ya Sister Fey. Lakini kama anahitaji yale ya Instagram, kwanza huyo sio kioo wangu kabisa. Huwezi kuwa kioo wangu kwenye Instagram hata siku moja.
Okay. Ni kitu gani ambacho ushawahi kukiposti mpaka leo nakisikitikia sana kwamba da, niliposti hichi lakini kimeniumiza, na pia hata wale walikuwa wananifuatilia comment zao zimekuwa mbaya?
Kwangu mimi vyote ni sawa, na nikiona nimeposti kuna comment ambazo ni ambayo watu kama wewe utasema mbaya, kwa sababu nafikiri unaangalia sana unaweza kusema mbaya, lakini mimi nikikutana na hizo comment za ambazo za ajabu ajabu, mimi ndio huwa nafurahi. Kwa sababu nimeposti makusudi na nilikuwa nazitegemea hizo comment. Sijaposti nikiwa sina akili timamu, na akili timamu. Kwa hiyo hamna kitu chochote kimeniumiza.
Sawa sawa.
Yes.
Tunataka tukupe nafasi ya kama wewe itawezekana ya kufanya ngoma na wasanii wawili kati ya wanne hawa, Nandy au Ruby, Alikiba au Diamond.
Nandy. Nandy.
Alikiba au Diamond wawili, wa kiume mmoja, wa kike mmoja.
Okay, wa kiume mmoja, wa kike mmoja, sio? Nandy ama Diamond?
Kwa nini Nandy na Diamond?
Wako kibiashara zaidi. Unajua kuna kuimba kwa kuimba kwa kumridhisha Aisha kwamba naimba nina sauti nzuri. Aisha asikilize alale. Lakini kuna kuimba kwa kuimba naenda kuzoa mashabiki wanipatie pesa. Nandy na Diamond wako kwenye muziki wa kibiashara. Kwa hiyo mimi nitachagua wao kwa sababu nahitaji pesa.
Kuna ngoma nimeisikia hapa inaitwa Kaja Kaja Mwenyewe.
Kaja mwenyewe.
Ulikuwa unamlenga nani au uliimba tu kwa sababu katika uhalisia wa maisha?
Kaja mwenyewe ni kweli nilimchukua mume wa mtu. Yes. If you have time tunaweza tukaelezea, kama hamna muda.
Tupe kidogo.
Mume wa nani tena wewe?
Mume wa mtu.
Wa nani?
Wa mtu.
Ehe, ielezee kidogo basi.
Yes. Kuna mwanamke ambaye alijenga urafiki na mimi. Urafiki ambao pia sikuuhitaji, alikuwa akinipush tu kujenga urafiki na mimi.
Kulazimisha.
Yes. Nami sikukataa, nikaukubali, lakini sikuutaka ile kwamba nimeutaka urafiki. Kwa sababu ni mwanamke asiyejielewa. Mimi siwagi na marafiki wasiojielewa. Kama mimi hivi mtu anavyoniona mtandaoni kwamba sijielewi, basi kuna mtu anaweza kusema kwamba siwezi kuwa na Fey cause hajielewi. Basi na mimi sijapenda kuwa rafiki na huyo binti kwa sababu hajielewi. Ni mwanamke ambaye hajui kusafisha chumba chake, hajui kupika, hajui kuongea na mwanamume wake vizuri, hajui lolote.
Jamani.
Tulipokuwa karibu, alimpa ukaribu mume wake wa kuwa na mimi ama kuona yale ninayoyafanya na yeye kuyapenda.
Kuwa na wewe.
Sasa hapo sikujisikia sana vizuri kuwa rafiki na yeye kwa sababu amenipeleka kwenye kitu ambacho sikutaka kukifanya.
Kukifanya.
Mwanaume alipenda sana the way inasafisha chumba changu, the way inatia udi, the way inapika, what vile akirudi pia tunavyosalimiana. Yaani mimi nasalimiana naye pale tena kwenye corridor.
Vizuri kwa heshima kuliko yule anaingia naye chumbani.
Ni tofauti hata na yeye anaingia naye chumbani.
Jamani.
Ilifika mahali mwanaume akajenga urafiki na mimi. Mwisho wa siku hata mimi pia nikavutiwa na yeye.
Namba za simu.
Basi tukawa pamoja. Yes.
Kimya kimya.
Mlikuwa mmepanga nyumba moja?
Yes, apartment hii ni mimi, apartment hii wanakaa wao.
Za wakati huo anahamia yule bwana aliyeko nje ya nchi, na ilikuwaje? Ulimweka pembeni au?
Niulize mwaka gani?
Tunasepa na mapinduzi ya kidijitali. Ni katika mzao wa kwanza wa nyumba ya burudani kiganjani mwako. Muziki
The streets are on fire.
umehamia penyewe kwa ujio wa +255 Global Radio, radio yako kiganjani mwako.